Alexander TV for professional update.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi A4G. Behind camera niko na director Pichen. Leo tuko studio kwa Tusei. Tunaona wasanii tofauti tofauti wanakuja kuingiza vocal. Hatujui vocal yao wanamuingizia nani, inaonesha ni All Stars. Kwa tutapata majibu sasa hivi. Mambo vipi bro?
Safi.
Uko poa?
Mambo anaenda.
Bro ni fulani hivi.
Yeah, kama kawaida.
Nakuona.
Sure.
Lakini nakuona umetokea style ya kifua wazi bro, kulikoni?
Amna, ni mojawapo ya vibe ya studio, sinaelewa, afu mmetutoa studio. Ndio maana yeah, kama hivyo. Afu joto kali, sinaelewa. Yeah. Ndio.
Okay. Hapa tunaona mko studio, so tungependa kufahamu wimbo huu mnamwimbia nani?
Oh, wimbo tunamwimbia Director Sebastian. Kesho anaondoka zake anaenda majuu huko. Anaenda mbinguni yani.
Anaenda mambele. Ah, mambele bro.
Ndio mbinguni tunaita mbinguni huko. Anaenda Marekani yani.
Ya mambo hayo.
Yeah.
Ungemtakia nini au neno gani ambalo ungependa kumwambia Director Seba kuhusiana na safari yake?
Oh, mimi neno langu mtalisikia kwenye wimbo maana nimeimba mambo mengi mle. Kifupi tu tunamtakia safari njema tu.
Okay.
Yeah.
Rich Quellow.
Kama kawaida.
Da, inakuwaje mambo?
Shwari.
Nakuona macho fulani kama unasinzia hivi.
Oh mama. Ya kawaida tu bro.
Ndio vibe yenyewe hiyo.
Ya kawaida tu.
Au sio?
Yeah.
Okay. Tunakuona uko studio, rapper mkali wa camp.
Ya kawaida yangu tu hiyo, niko hapa na wana hapa tutakuja kuwakilisha.
Vipi? Kwa kuondoka kwa Emoda, unahisi ni rapa gani ambaye anaweza kukalisha kwa sasa hivi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nikimkubali tu Emoda kwa vipengele fulani, lakini naona hapa bila Emoda hapa ni mimi. Kutoka Emoda tu ni mimi hapa. Ya hapa hakuna rapa tena.
Emoda, yani kwanza Emoda mwenyewe alikuwa angejichanganya kidogo ungemkalisha yule jamaa.
Yaani Emoda ndo rapa ambaye alikuwa
Akikusumbua akili.
ya, lakini alivyoondoka Emoda nikaona wengine wote mimi nashika hapa. Hakuna rapa yoyote hapa. Ya naongea tu kwa moyoni, marapa wote hapa labda tu, labda itokee.
Okay.
Yeah.
Hivi neno gani ambayo ungependa kumwambia Director Sebastian?
Ya, mimi namwombea tu afike fresh huko aendapo nini, nakumbuka ametuacha mkambi maruje nini, ya atutoe ile nani ile angalau kidogo kule kwa Damaru, unajua mwenyewe.
Maru
Manake hela.
Atutoe ile kidogo kidogo nini, atukumbuke aendapo kama kao.
kidogo kidogo
Yeah. Ya kidogo kidogo ile ile.
mwanze kuzunguka mahali.
Hamna kidogo kidogo tu, kidogo kidogo, hata naomba hata nioe akienda Marekani, anitolea hata mali nioe mke wangu, demu wangu.
Hamna. Akuoe tu. Da, inakuwaje mama, naona umetia kauli hapo.
Ah, nilikuwa naongea mitaani, si unajua.
Young Fizz mwenyewe.
Ndio.
Inakuwaje mama?
Ah, fresh kabisa.
Nakuona Lakers fulani umeiweka upande wa nyuma hivi.
Hii. Kama ni maiga.
Ah, mambo na kita.
Misha lakini anasemaje?
Ah, mishiko poa tu, labda wewe.
Ndoa lini?
Ndoa.
Ndo hadi parapanda yani.
Mtihani. Oi, mtihani.
Hadi parapanda yani, parapanda yani hata wao parapanda watu wawili wawili nini wana hela pale
Wani walichikelo wanamiliki watu wake wanajiweza. Mimi sina hela, unajua.
Hauna management iko fit.
nini kina Rich Quellow.
Iko fiti lakini kuna hela za management na hela za kwangu.
Da.
Ndio.
Bado mshiko hujakaa vizuri.
Bado kabisa.
Okay. Ni neno gani ambalo ungependa kumtakia Sebastian kwa safari yake?
Ah, safari yake iwe bien, iwe good, tunamshindikiza, tunamsupport. Unajua ni shooter wetu ambaye ametufanyia vizuri miaka iliyopita na mwaka huu pia. Japokuwa mwaka huu tukufanya naye kazi nyingi kivile, lakini tulifanya naye kazi nusu. Ndio maana tukaona tuje tumsupport director wetu, shooter wetu. Ndio.
Okay. Okay. Before tuliwazoea Bana Ponga Family mlikuwa na ushirikiano sana Director Sebastian. Hivi ni kitu gani ambacho mtakimisi kutoka Director Sebastian?
Upendo wake bro, support yake, vitu vingi tu tutavimisi kwake.
Okay.
Ndio.
Hivi ungependa kumtakia nini?
Mimi safari njema tu, ipo siku tutakutana kama na mimi ikitokea na mimi siku nikifika kule tutakutana. Sijui tutaendelea tu kufanya kazi naye tu siku zote.
Yani one day one time kivupi yani.
Da.
Yeah.
Ndio.
Na kuna maneno yanasemekana kuwa hapa hakuna tena sanaa hapa kwetu, sanaa yote imehamia US. Neno hilo unalichukuliaje?
Kwani hiyo siku kuna wasanii wangapi?
Wapo wengi. Akina Fighter, akina Moda kule wapo, Binjati wapo wengi kule.
Yaani ndo sanaa imehamia kule.
Yes, director naye ameenda, Lamchijia mshaenda, Seba naye anaenda hivi.
Kila
Hapo kule kujienda wasanii bro.
Kwenda nani?
Hakujienda wasanii. Huko ndo kuna wasanii wote.
Kwenda kina Umeenda kina nani?
Kule kumeenda waimbaji, yani kumeenda tu kuenda yani tuseme
Mimi bana kubali kwamba ameenda kule ni Emoda, Fighter, Rebo, La Joie na wote ambao ni waimbaji. Lakini huku kumebaki waimbaji wote, lakini kwa wafanye chochote kile.
na waimbi hawafanyi kazi. Sijasikia mimi sijasikia wimbo wa Fighter kule.
Emoda ni ngoma moja tu labda.
Emoda ngoma moja. Sasa ndio tunasema
Rebo moja.
Na kuna nyingine inakuja Emoda ya Nabii Justin.
sanaa
Hujasikia hiyo?
Amna, bado sijasikia hata fununu.
Da, hujasikia hiyo?
Hamna, sijasikia ngoma ngoma.
Hamna hata robo, yani hata fununu.
Bija Justin ndo nani?
Msanii. Msanii Marekani huyo.
Namkumbuka wewe.
Yes, ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na wasanii tofauti tofauti ambao wako hapa studio. Uko poa?
Ya, niko poa.
Mishe vipi?
Swafi.
Ni neno gani ambalo ungependa kumwambia Director Sebastian akiwa kama shooter ulioshirikiana naye kwenye mambo mengi?
Cha kuambia kwamba ni asante sana kwa yote ambayo tuliweza kuyafanya, na safari si ya yeye peke yake, maana hata ya kifo pia hivyo hivyo sote tunafuata. Lakini hata hii hapa hivi kwa tunaanza leo, kesho na kesho kutwa tena tutafuata na wengine. Kwa hiyo tupo nyuma yake. Ya, kama hivyo.
Neno la mwisho kwa Director Sebastian.
Neno la mwisho kwamba eti asafiri salama chao, na tunakuja tupo nyuma yake kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko sawa?
Kama kaa hapo.
Nakuona umeachia vifungo hivyo, jasho kali au vipi?
Kama kaa, yani unajua hali ya kambi ndio hivyo.
Da, okay. Neno gani la mwisho ambalo ungependa kumwambia Director Sebastian kama shooter mlioshirikiana naye kwenye wimbo wa Walimwengu?
Ah, namtakia safari njema, tutakutana tu.
Okay. Neno la mwisho kwa Director Sebastian.
Ah. Da, nampenda sana, azidi kunipenda maana ananipenda sana. Tutakutana Sebastian, goodbye.
Ah, fresh.
Uko poa?
Kama kawa.
Mishe vipi?
Ah, fresh tu.
Naona unazidi kunawili kiongozi.
Eh?
Unazidi kunawili.
Ya kawaida, si unajua tena tunafanya kazi.
Management iko fit.
Ya.
Okay.
Yeah.
Ni neno gani ambalo ungependa kumwambia Director Sebastian akiwa kama director ama shooter mliyefanya naye mambo mengi?
Kwa naweza nikasema tu safari njema, ila tuseme ameacha pengo kwa sababu tulikuwa tushamzoea sana. Ya, ila tutamwishi tu safari njema kwa sababu ishatokea tayari.
Utamisi kwa kipi Director Sebastian?
Ah, kwa utani wake na kwa uelewa kumuelewa msanii. Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Ni wasanii tofauti tofauti ambao wako tuko nao hapa studio, ko wataongea mawili matatu kuhusiana na ambao wamefuata hapa studio. Mambo vipi bro?
Shwari kama kaa sana kabisa kizazi, si unajua tena Kinyamwezi ya
Uko poa? Ba, nakuona. Style fulani ya kofia afu rasta fulani imeshuka kwa chini hivi.
right, Kinyamwezi yeah.
Na wewe unatumia gharama gani kusuka hizo rasta?
Na bei chetu kama 50,000 tu.
50,000.
Yep.
Da.
Mm.
Mshiko uko poa.
Ah, kama kawaida akati.
Okay.
Mm.
Tumekutana mazingira studio, kulikoni?
Na tunakuja kuingiza hapa, nakuja hapa kuingiza nyimbo mbili nice.
Okay.
Ya, kuna tunakuja kumwaga Director Sebastian safari yake ya kwenda nchini Marekani na baadhi ya ngoma zingine na artists wengine tofauti tofauti, tuko hapo, utaona mwenyewe utashuhudia leo, ila bado ipo inbox, sio unajua tena eh.
Okay. Kweli kabisa. Hivi neno gani ambalo ungependa kumuishi Director Sebastian nalo?
Aisemi namtakia safari njema, naenda akakutana na baba zake Emoda, shout out to Emoda, akamsalimie ndugu yetu, si unajua tena, na wakumbuke sisi tupo nyuma pia, ya so na sisi tutakuwepo kule Kinyamwezi sana yeah.
Okay. Asante. Asante.
Alexander TV for professional update.